Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch ama kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia unasikiliza kutoka maeneo yapi, tukiweza kushia mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Bana, unafahamu kwamba kwa siku ya jana kulikuwa na mchezo wa dabi kubwa kabisa, dabi ya Dar es Salaam ikiweza kuwakutanisha Young Africa ni mabingwa msimu uliopita pamoja dhidi ya Azam FC. Mchezo uliweza kupigwa majira ya saa 1 usiku pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, huku Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo huo. Mchezo huo uliweza kuanza, uliweza kushuhudia ulikuwa na kasi ya kutosha kweli kweli. Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa ni mgumu kwa timu zote mbili, ukiweza kuona wakitoka sare ya mabao 2-2, inaweza kukupa picha namna gani ambavyo mchezo ulikuwa ni tough kweli kweli. Sasa kuna matukio baadhi ambayo aliweza kujitokeza kwenye mchezo huo, ukiachana magoli yale ambayo aliweza kufungwa upande wa Yanga, ilikuwa ni namna tu ambavyo Faisal Mtoto alivyoweza kuingia kipindi cha pili akaja kubadilisha mchezo kwa namna yake ya tofauti. Matukio ambayo aliweza kujitokeza ni takriban matukio matatu makubwa ambayo aliweza kujitokeza kwenye mchezo huo. Moja ilistahili kuwa red card, moja ilikuwa ni penati na moja ni mpira kutoka nje. Sasa wachambuzi wengi wanazungumzia swala la mwamuzi. Unaambiwa bingwa wa kubalance, inakuwaje alichaguliwa kuwa mwamuzi bora msimu uliopita? Kwa nini akumpa kadi ya njano Bayana baada ya tukio lile la kuweza kumfanyia rafu mbaya ambao aliweza kuifanya dhidi ya Dickson Job? Kama uliweza kutizama mpira uliona kuna rafu ambao aliweza kufanya Dickson Job, ilistahili red card ya moja kwa moja. Unaona bana. Pia tukio lingine ambalo linazungumzika ni tukio la Bernard Morrison kuweza kumkanyaga tumboni mchezaji wa Azam FC, kitendo ambacho watu wengi sana waliweza kukilaani na kusema kwamba TFF huenda wakaweza kuchukua hatua kwa tukio hili. Pia akasema kwamba napata tabu sana kuelimisha raia, lakini wachambuzi wengi aliwahi kusema ni kazi chafu, lakini lazima mtu aifanye. Huu mpira ambao unazungumzia sasa hivi ni mpira ambao uliotoka sasa, mpira ambao aliweza kuupiga Romalisa Mutambala, ile cross ambayo iliweza kutoka nje kabisa, kama kuna picha ambazo unaona hapo, cross imetoka nje ikaweza kurudishwa ndani. Anasema kwamba huu mpira umetoka, mwamuzi msaidizi hakuona, ni kosa, lakini mpira huu ulipoingia ndani haukusababisha bao moja kwa moja, na badala yake ulikwenda kwa Aziz Ki, akampasia Fei, akaupiga ukambabatiza mlinzi wa Azam ukatoka na kuwa kona. Katika hili Azam walikuwa na muda wa kujipanga na kuendelea na mpira, wakafanya makosa mengine ambayo yalipelekea Fei kufunga. Kama Fei angefunga moja kwa moja katika move ya kwanza, ili bao alikupaswa kusimama. Ni kama ambapo mchezaji ukichezewa rafu alafu timu ya pembeni ikawa katika move, mwamuzi anaweza kuwapa advantage, lakini kama wakimalizia move na mpira ukatoka, huwezi kurudi faulo. Kesho tukutane kwenye nchi ya Bernard Morrison. Naamini kwamba Wanaweza wakatoa hukumu yoyote kutokana na kile ambacho alichokiweza kukifanya. Nazungumzia BM3 Bernard Morrison kwa tukio la kuweza kumkanyaga. Lakini mchezo ulikuwa ni mzuri, watu wengi wanazungumzia ile faulu ambayo aliweza kuchezewa Bernard Morrison kwenye boksi. Ile kwa ukiangalia kwa picha za karibu ni kwamba mchezaji wa Azam hakucheza mpira, alikwenda akamcheza Bernard Morrison na kuweza kumwangusha. Ile ilikuwa ni clear penalty na mwamuzi alikuwa makini, anapaswa kuweza kupewa pongezi kwenye hilo. Lakini tukio la Prince Dube kuweza kukatwa na kuweza kudai kwamba ni penalty, ile ilikuwa ni faulo, lakini ilikuwa iko nje ya box. Kwa hiyo mwamuzi lakini bado akaendelea kupeta. Kwa hiyo matukio ni mengi kweli kweli, lakini kwa uchache hayo ndio matukio ambayo yameweza kuleta ukakasi. Kwa hiyo endelea kukaa na sisi hapa Winner Media.